Na mtazamaji wa 7 Media, mimi naitwa Miss D na leo nimekuja kuzungumza na Shehe Abubakari. Atazungumzia kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, faida za swaumu, lakini kuna mambo ambayo yanatakiwa kufanywa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa yale ambayo hayatakiwi kufanya. Atazungumza machache na yenye maana. Asalamu alaikum.
Wa alaika salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shehe, mimi nataka kuanza na hili swali. Nini maana halisi ya swaumu kwa mujibu wa dini ya Kiislamu?
Naam, kwa mujibu wa dini ya Uislamu, maana halisi ya saumu. Saumu tukiendea kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amezungumza kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kwenye Qur'ani kuiongea saumu kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza saumu kwenye Qur'an. Saumu kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ameizungumza na akaitegemeza kwa wale ambao walioamini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita wale ambao walioamini, enyi watu mloamini, enyi mloamini, kutiba alaikum siyam, nimekufaradhisheni kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama nilivyowafaradhishia kabla yenu kufunga, la'allakum tattaqun, huenda nyinyi mkawa ni wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Swaumu katika dini ya Kiislamu ni nguzo na ni ibada ambayo inayemfikisha mja muumini Muislamu kwenye malengo ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, kwenye maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoizungumza swaumu. Lakini swaumu ni robo iman, robo ya iman kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu ili awe na imani kamili, ikamilike imani imegawanyika katika mafungu, lakini saum ni robo iman. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, as-saum nusfi sabr, saum ni nusu ya subra. Mtu akifunga anakuwa ana nusu ya mtu mwenye kusubiri, nusu ya subra. Lakini subra, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-sabru nusfu al-iman, subri, yani kule kusubiri ni nusu ya kuamini, na saumu ni nusu ya subra. Kwa hiyo saumu ni nusu, ni robo ya mtu mwenye kuwa na iman. Mtu akifunga anakuwa na robo ya iman. Kwa hiyo huo ni msimamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliouweka kwenye ibada zake. Naam.
Na kuna mambo mengi ambayo watu wanadhani wakiyafanya yanaweza kuharibu saumu zao. Mambo gani hasa ambayo kwa mtu aliyefunga yanaweza kumharibia saumu yake?
Naam, kuna mambo ambayo yanaweza yakaharibu saumu na kuna mambo ambayo yanapunguza ujira wa saumu. Mambo hasa ambayo yanaharibu saumu, kwanza ni kula chakula. Pili ni jimaa, inaharibu saumu. Lakini tatu ni istimna'u bil yad, kule kujistarehesha kwa mkono, kupiga pambaja, kile inaharibu saumu. Lakini kuna ile annamima, kusengenya, panaharibu saumu. Lakini vitu vingi vinaharibu saumu, lakini alqadhb, uongo, pia unapunguza ujira wa saumu, unaharibu saumu. Na Vitu vingi vipo vinavyoharibu saumu, lakini vichache kabisa hivyo ni vitu ambavyo vinavyoharibu saumu. Kula, kunywa kuna haribu saumu, kula na kunywa kuna haribu saumu, lakini pia kujistarehesha kwa mkono kuna haribu saumu, kutazama kwa matamanio kuna haribu saumu, pia kule kujimai kuna haribu saumu. Vitu hivyo vinapelekea mtu akifunga saumu yake inakuwa haipo kabisa. Naam.
Kuna huyu mtu ambaye amefunga lakini akawa amesahau, akapitiwa, amekunywa maji, kuna chakula, hii swaumu yake inakuwa inahesabiwaje?
Mtu huyu ambaye amefunga akasahau akala chakula, pale anapokumbuka mimi nimefunga, akawa tayari anataka kupeleka mdomoni, kile kinachomfunguza saumu yake ni kile ambacho alichokumbuka amekishika mkononi, kisha amekumbuka ana saumu, kisha akapeleka kula, akapeleka mdomoni, kile kinafunguza saumu yake, saumu inakuwa imebatulika. Lakini kile ambacho amekula kwa kusahau, kile hakifunguzi saumu yake. Na akanywa yale maji aliyokunywa, kama ni fundo moja, akanywa lile likapita, kisha akakumbuka mimi nimefunga, akaishia pale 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 pale, saumu yake inakuwa imebaki. Lakini akakumbuka mimi nimefunga, akasema ngoja niongeze kidogo kukata kiwi, ile imekuwa saumu yake imebatulika. Naam.
Kuna sasa hivi kwenye mfungo wa Ramadhani watu wengi wanakuwa wanatoa sadaka. Nataka kujua kwenye dini umuhimu wa sadaka kwenye mfungo hasa wa Ramadhani, umuhimu wake upo wapi?
Ramadhani na swadaka. Umuhimu wa swadaka kwenye Ramadhani, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anatuambia kila amali utakayefanya ya wema unalipwa mara 10 yake mpaka mara 700, ili isipokuwa kwenye Ramadhani. Ramadhani ukitoa swadaka ubora wake unakuwa kama umetoa zaka. Ramadhani ukitoa swadaka malipo yake yanakuwa ni sawa umetoa zaka, yanakuwa na ubora mkubwa, ujira wake unakuwa ni mkubwa kushinda ujira wa miezi mingine ndani ya Ramadhani. Swadaka ukiitoa ndani ya Ramadhani inakuwa na ujira mkubwa zaidi kushinda ukiitoa nje ya Ramadhani. Inakuwa ujira wake ni sawa umetoa zaka katika miezi mingine, kwamba ukitoa swadaka mwezi wa Ramadhani ukatoa shilingi 200, ujira wake unakuwa malipo yake ni sawa umetoa zaka katika miezi mingine. Inshallah ni makubwa katika mwezi wa Ramadhani ambaye anatakiwa kuyafanya. Kwa hiyo ni kukithirisha zaidi kufanya katika mwezi wa Ramadhani swadaka na suna ndani ya mwezi wa Ramadhani, amali za suna. Ukiswali swala ya suna katika mwezi wa Ramadhani unahesabiwa umeswali sawa umeswali faradhi isiyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ni malipo makubwa sana katika mwezi wa Ramadhani yana mtu anayapata akiyafanya ndani ya kutoa swadaka pia na kutoa na kuswali suna katika mwezi wa Ramadhani. Naam.
Kuna sadaka ambazo watu wanakuwa wanazitoa, nazungumzia hapa kufuturisha, lakini kuna kundi la watu ambao wanafuturisha tayari watu ambao wanajiweza. Kuna maoni tofauti tofauti watu wanakuwa wanatoa, wanasema mtu anatakiwa kufuturisha, anatakiwa kufuturisha watu ambao hawana uwezo wa kufuturu, lakini kuna baadhi wanakuwa wanafuturisha watu ambao tayari wana uwezo na kusema hawa hawana swabu yote kwa sababu tayari wanakuwa wanafuturisha watu ambao wana uwezo. Shehe, hili unaweza ukaliweka sawa? Watu ambao wanatakiwa kufuturisha ni watu wa kundi gani?
Naam, jambo la kufuturisha ni swadaka ambaye inatakiwa kila mmoja kuifanya, na yule ambaye anayefuturishwa sio yule ambaye asojiweza tu, kwa sababu Iftar ni kitu ambacho au ni jambo la swadaka ambalo unalitoa kumpa mtu kile chakula cha kwanza au maji au tende ile ya kwanza pale anapofungua katika saumu yake. Ile ndio inaitwa iftar. Haijalishi huyu mtu anayepewa ana uwezo kiasi gani. Kinachojaliwa pale ni swadaka unayetoa kumpa yule anayefuturu, kwamba swaumu yake anafungua swaumu yake kupita swadaka yako. Kile ndio jambo kubwa katika majambo makubwa, kuacha hata malipo makubwa yanatoka pale, kwamba kile chakula cha kwanza anachokula mtu baada ya kufunga kwake, ile ndio inaitwa iftar. Kwa hiyo pale ndio mtu anapata thawabu nyingi za kumlisha mtu chakula cha kwanza, yakiwa maji, yakiwa tende, ikiwa hata chungwa au likiwa hata tikiti. Mtu ndo kitu cha kwanza anachokiingiza mdomoni mwake au tumboni mwake kwa ajili ya kufungua saumu yake. Ile ndo inaitwa iftar. Ni jambo kubwa sana na ni jambo muhimu sana la kujilazimisha kwa kila Muislamu na kila muumini kutoa swadaka yake kwa ajili ya kufunguza watu. Asijaliwe ni nani anayefungua, ana uwezo kiasi gani, anatakiwa kutolewa swadaka ya kufungua. Ile swadaka ya kwanza ya kufungua ndo ina malipo makubwa, na kulishana vyakula ndiyo kunafuata. Kwa hiyo hapo kule kulishana vyakula kunafuata baada ya iftar, baada ya mtu kufuturishwa ndo kumnafuata sasa. Jamani, mimi nimewaita kwa ajili ya kuwafuturisha. Kile chakula cha kwanza wanapewa pale, kisha sasa wanapewa chakula cha kwa ajili ya kujenga mwili sasa, inshallah.
Kuna watu ambao wanafunga sasa hivi lakini mwanzoni kabla ya Ramadhani walikuwa na ugomvi na mtu na hawakupatana. Hii shehe pia nataka uweke sawa, maana kuna watu wanazungumza ukiingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani unatakiwa uwe sawa na mtu ambaye tayari ulikuwa umegombana naye mwanzo. Hii kwako unaizungumzaje, na pia uweke sawa kwa baadhi ya Waislamu ambao sasa hivi wapo katika funga?
Naam, umezungumza jambo kubwa sana. Jambo hili ndiyo lengo hasa la Ramadhani. Ramadhani imekuja kwa malengo. Lengo la kwanza ni huruma, kuhurumiana, Muislamu kwa Muislamu, Muislamu kwa asiyokuwa Muislamu. Kuna huruma ipo. Huruma ya mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani ndiyo inampelekea kwenye uchamungu. Mtu anapofunga hali ya kuwa ana fundo na mwenzie, Muislamu na asokuwa Muislamu, ana fundo na mwenzie jirani yake hali ya kuwa yeye sio Muislamu, lakini yeye hambughudhi katika Uislamu wake, lakini anamuwekea fundo kwamba yeye hafai, yeye sio jirani mwema. Hilo ni tatizo katika Uislamu. Uislamu, lengo la Ramadhani ni huruma. Kwa yule ambaye anayefunga hali ya kuwa yeye hapatani na mwenzie, bado hayupo katika lengo la Ramadhani. Lengo la Ramadhani ni huruma, kutakasa moyo. Kutakasa moyo, huwezi kufikia kwenye uchamungu pasina ya ikhlasu. Ikhlasu ni kuutakasa moyo, moyo kuutakasa kutokana na maudhi ya mwanadamu, maudhi ya mtu kwa mtu, maudhi ya mtu alomuudhi. Kwa hiyo kuutakasa moyo ni jambo kubwa sana linalompelekea mtu katika uchamungu, na mtu hawezi kufika kwenye uchamungu pasina ya kuutakasa moyo. Ndo lengo la Ramadhani, watu kutakasa mioyo yao. Kwa yule ambaye anayefunga hali ya kuwa anagombana na ndugu yake, anagombana na rafiki yake, anagombana na Muislamu mwenzie. Kwa hiyo ni haraka sana kupatana na kuutakasa moyo wake kwa ajili ya kupata lengo la Ramadhani, lengo la saum, lengo la kufunga kwa ajili ya kuingia kwenye uchamungu, kwa ajili ya kuingia katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Kwa hiyo mtu wa namna hiyo funga yake inakuwa batili.
Mtu wa namna hiyo bado hajapata lengo la Ramadhani. Funga inakuwa inaswihi, lakini lengo la Ramadhani bado hajalipata. Saumu yake inakuwa inaswihi, lakini lengo la Ramadhani bado hajaipata, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun, huenda mtakuwa wacha Mungu. Lengo la Ramadhani ni kutakasa moyo na kwenda kwenye uchamungu. Ukafunga saumu yako ikaswihi, lakini haupati uchamungu. Kwa hiyo lengo la Ramadhani unakuwa bado haujaingia kwenye Ramadhani. Kwa hiyo tuingie kwenye Ramadhani hali ya kuwa tunapata malengo ya Ramadhani, kwa sababu idha jaa Ramadhan jaa wa rahma, inapokuja Ramadhani inakuja na rehma. Wa idha kharaja kharaja wa maghfira, na pindi inapoondoka inaondoka na watu kusamehewa. Sasa wewe umeingia kwenye Ramadhani, umeingia kwenye kufunga, umefunga, lakini Ramadhani imeondoka hujasamehewa. Kwa hiyo umekuwa umepata hasara kubwa. Kwa hiyo tuingie katika lengo la Ramadhani kwa hakika inshallah.
Na umuhimu wa tarawih kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, umuhimu wake ni upi?
Naam, umezungumza jambo kubwa, umuhimu wa tarawehe katika mwezi wa Ramadhani. Tarawehe ina umuhimu mkubwa katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu tarawehe ni kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kule kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kukubwa sana katika mwezi wa Ramadhani. Ili kufikia uchamungu lazima kujipendekeza katika swala. Swala ya tarawehe. Swala ya tarawehe ikifika Ramadhani ni ibada kubwa ambaye inaimpelekea mtu katika uchamungu. Man sama Ramadhan, atakayefunga mwezi wa Ramadhan, wa aqama laila, na akasimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, huyo mtu Ramadhani yake anakuwa ameondoka katika Ramadhani hali ya kuwa yeye ameondoka na maghfira, ameutakasa moyo wake na anaondoka katika Ramadhani hali ya kuwa yeye amesamehewa. Kwa hiyo tujilazimishe sana katika mwezi wa Ramadhani kuswali swala ya tarawehe. Swala ya tarawehe ni kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyosema mwanzo, atakaye swali swala ya suna katika mwezi wa Ramadhani anakuwa amehesabiwa malipo yake ni sawa ameswali faradhi katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Kwa hiyo mtu atakayeswali katika Ramadhani swala ya tarawehe, swala ya rakaa mbili katika tarawehe, anakuwa amehesabiwa ameswali rakaa mbili za faradhi katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Kwa hiyo ukiswali tarawehe yote inakuwa umehesabiwa umeswali rakaa nyingi katika mwezi wa Ramadhani za faradhi isokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tujilazimishe sana kuswali swala ya tarawehe, ndiyo swala ambaye inatupelekea katika uchamungu katika mwezi wa Ramadhani. Ramadhani imekuja na vitu vingi. Ramadhani imekuja na rehma nyingi. Katika rehma nyingi ambazo tumeletewa ni tarawehe. Tarawehe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, lau sio kuogopea kufaradhishwa katika mwezi wa Ramadhani tarawehe, ningekuwa nimewaamrisha watu kuswali tarawehe. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliogopea kuswali tarawehe, aliogopea kuamrisha tarawehe ikawa ni faradhi. Lakini tarawehe ni swala ambayo ni muhimu sana katika katika mwezi wa Ramadhani inshallah.
Shehe, la kumalizia kuwaambia Waislamu ambao wapo kwenye mfungo sasa hivi, la kuwaambia lakini pia kuwasisitiza kuelekea mfungo wa kumi la pili ili tukiwa kumi la kwanza, la kuwaambia na kuwasisitiza zaidi.
Naam, la kuwasisitiza katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi huu ni mwezi wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuandaa kwa ajili ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni mwezi ambao wa kujitakasa, mwezi ambao wa kusamehewa, mwezi ambao mtu akiingia katika mwezi huo, akiondoka katika mwezi huo, anaondoka hali ya kuwa yeye amesamehewa madhambi yake aliyokuwa yametangulia na yaliyokuwa aliyochelewesha. Ni mwezi ambao mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe tofauti tofauti, mfano wa nyoka. Nyoka anafika kipindi anajiondoa magamba alokuwa nayo, lakini anarudi katika hali ya upya kwa kuondoka magamba yake aliyokuwa nayo. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyouandaa mwezi huu wa Ramadhani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umati wake. Lakini uangalie mti. Mti ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba, lakini amekiumba kinafika kila mzunguko wa kila mwaka ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauzungusha katika mti huo, kinadondoka majani yake yote yanadondoka, mti unadondoka majani yake yote, lakini yanaanza majani mapya. Kwa hiyo ile ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautakasa ule mti, anaitakasa nyoka. Lakini pia na sisi umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuwekea Ramadhani kwa ajili ya kujitakasa kutokana na makosa yetu tunayokosea, kutokana na madhambi yetu tuliokuwa nayo, kutokana na udhaifu wetu tuliokuwa nao, kutokana na nafsi zetu tulizokuwa nazo. Basi tujitakase kutokana na huruma. Tuwe na huruma katika mwezi huu wa Ramadhani, tuwe na ikhlasi katika mwezi huu wa Ramadhani, tufanye amali nzuri za kutoa sadaka, za kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya tasbihi, kufanya tahalili, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mwezi huu ndio mwezi wa kusamehewa, mwezi wa kujitakasa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa mimi niseme insha Allah.
Asante sana. Na mtazamaji wa 7 Media, huyu ni Shehe Abubakari amezungumza kwa urefu zaidi kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na vitu ambavyo watu wanatakiwa wafanye kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Yasini ambaye amefanya tunaonekana vizuri kabisa. Mpaka wakati mwingine.